Juana juana vipi? Aya. Ah! No, yani Nonga kabisa kabisa. Ina maana
Wewe wakusoma.
mama, mimi nimeenda kumuuliza Siwa kuhusiana na ile taarifa ulionipa. Kumuuliza kwamba ni nani aliyempa ujauzito. Aliyempa ujauzito kabisa ambaye anamsema yeye, kwa sababu yeye ndo anayefahamu. Lakini na imani na wewe unaweza unafahamu ila unanichenga chenga. Ila sasa cha ajabu Siwa aliyemtaja kwamba ndo amempa ujauzito ni mwanangu.
Mwanao? Mwanao kivipi?
Mwanangu kabisa mama. Yaani kuna kipindi enzi zetu za ujana ujana, kuna mahali fulani nilitembea na binti mtaa wa pili pale. Kwa hiyo mwisho wa siku ile binti nikampa ujauzito, lakini sikuja kusema nyumbani. Sasa bahati mbaya si wamekutana huko kwa sababu hawafahamiani, wamepeana mimba. Sasa kwa sababu mimi nimekuja, hilo bado liko juu ya uwezo wangu. Siwa ni mwanangu na yule kijana ni mwanangu. Hili jambo kwa sababu mimi nimekuja mwenyewe nitalitengeneza vizuri na litakaa sawa, lakini mambo yote yataenda vizuri. Mimi ngoja niondoke, lakini bado mimi nakulaumu. Ijapokuwa haya yametokea, lakini na mimi najilaumu, lakini tutakaa tuyamalize. Usiwe na hofu mama. Za siku hizi.
Safi za kwako.
Salama za siku nyingi.
Salama to kwako.
Tunashukuru Mungu, sijui wewe.
Karibu.
Asante sana.
Mm.
Sasa mimi ambacho kimenileta, kuna changamoto ambayo ilitokea hapa katikati ya mwanao Nonga na mwanangu kule.
Mm. Mm. Mm.
Nasema mwanao lakini pia ni mwanangu, sio?
Mm.
Kuna changamoto ilitokea hapa. Sasa ile changamoto naomba Nonga angetupisha. Nonga angetupisha tukajaribu kuongea.
Hebu nenda ndani kwanza. Nataka niongee na wewe.
Yaani kiukweli nimevurugwa sana.
Mhm.
Mbona sielewelewi? Imekuweje huyo?
Siku mbili tatu ndo alivyo huyo.
Kwa hiyo ina maana kwamba hii tatizo hajazaliwa nalo.
Hajazaliwa na mwanangu alinizaa mzima kabisa.
Kwa baada hii mimba ndio imetokea hivyo.
Mtoto alizaliwa mzima. Lakini tangu litokee la ujauzito, kumtia ujauzito ndo umeona hali hiyo. Mm.
Kwa hiyo linaweza likawa ni sababu.
Inawezekana ikawa na chanzo na chao iko.
Sasa cha kufanya kilichonileta hapa kimenileta tuangalie jinsi ya kulitengeneza hili jambo.
Mm. Mhm.
Unajua hili jambo ni aibu sana.
Sana.
Yaani sana kwenye jamii.
Mm. Kwa ndugu yangu.
Tena mwenzio mimi nakaa Dar es Salaam, wewe upo hapa, watakutangaza kila siku wewe.
Hadi watataza kila sehemu. Asa yule mama Adija yule.
We ya yule ya ukweli kweli yule.
Hey. Hmm.
Sasa tufanye kitu kimoja, umeelewa?
Mm.
Mimi nitakachofanya nitaenda kuongea na mwanangu, tumeelewana?
Mm. Mm.
Nitaongea na mwanangu ule, nitamwambia kwamba amtaje mtu mwingine.
Mm.
Tumeelewana?
Mm.
Amtaje?
Mtu mwingine.
Amtaje mtu mwingine.
Mm.
Sasa huyo mtu mwingine atakayemtaja huyo ndo nitadili naye mimi.
Mm. Mm.
Unanielewa vizuri?
Mm.
Kwa sababu huyo ndo atakuwa amemtia mimba mwanangu mimi.
Hapo sawa, hapa kwa bado hapo umeongea pointi.
Hapo Hapo imekaa vizuri eh?
Mm. Sana.
Iko good hiyo.
Eh.
Lakini sasa manake huyu mtoto nitatafuta muda mwingine, tutatoa tatizo kwanza hili. Nitatafuta muda mwingine nijue hili tatizo la huyu mtoto nitamhudumia. Siku hizi hela ninayo.
Eh.
Tumeelewana? Ila
Banoga naye.
usijali, lakini hata kupasha vipolo
Sawa, haina shida. Mm. Haya, karibu.
Basi haina shida.
Haya.
Wasalimie.
Haya, haina shida.
Mama yupo? Mwambie haina shida.
Yupo. Haya.
Nitakuja kumsalimia siku nyingine.
Haya, kwa heri.
Haya haya, wasalimie. Wewe. Mimi ni nani yako?
Babangu, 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 babangu,
Nani? Nani? Ongea kwa sauti. We kunguni na kuuliza mimi ni nani yako?
babangu.
Sasa naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Wewe umeshasema ni mjamzito, umeona? Mtu yoyote atakapokuuliza, uwe umeenda polisi, wamekupeleka mahakamani, wamekubonda, wamekukunguta, usimtaje Nonga ndio alikupa mimba. Mtaje Selemi Bange. Sele nani? Sele nani?
Selemi Bangi, Selemi Bangi.
Nani? Mtaje Selemi Bange. Yoyote, hamna yote atakufanya chochote kuliko mimi. Tumeelewana? Kwa hiyo ukiulizwa wapi kokote, taja aliyekupa mimba Selemani Mibange. Umeelewa?
Lakini baba,
Ah, wewe baba nani? Mimi ni nani yako? Ni nani?
babangu, babangu.
Ah, kama ushasema baba mimi nimemaliza, stop tena hiyo. Mimi siwezi nikabeba tofali kwa sababu nimemaliza. Nimesema hivi, umtaje nani?
Selemani Mibangi, Selemani Mibangi, Selemani Mibangi.
Nani? Nani? Umtaje huyo huyo.
Stella, mambo?
Poa, mzima.
Mzima sijui.
Mimi Mimi niko poa, niambie.
Sele, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Kitu gani? Mbona kama leo huko sawa, tofauti na nilivyokuzoea. Kuna nini sio?
Mimi ni mjamzito.
Mjamzito? Sijaelewa yani kivipi, yani niingia akilini yani mjamzito kivipi yani? Hujanielewesha.
Nina mimba ya Nong'a.
Ah, sasa mimba si anonga. Mimi inanihusu nini sasa? Kama mimba anonga mpaka unanisumbua mimi, unatoka huko unapoteza muda wangu mchafu. Yaani ningekaa nisingekusikiliza bure. Sasa mimba anonga, mimi inanihusu nini sasa? Kama mimba anonga.
Nisikilize basi. Baba yangu anataka nikusingizie ujauzito ni wako.
Eh. Hivi wewe na babako mna akili timamu kweli? Yaani babako yeye kafikiria nini mpaka akwambie wewe mimba ya Nong'a iwe mimba kwangu mimi? Sijaelewa.
Sijajua wewe na baba mna bifu gani mpaka baba ameamua kuniambia hivyo mimi.
Ah, wewe ukiona hivyo itakuwa babako labda ana chuki na mimi tu. Mimi sina wivu na babako, labda ananongwa na mimi tu. Eh?
Kijana unajifanya mwanaume sana yani, au sio? Unatiatia mimba watoto wa watu, alafu na kolomo unaniambia mimi sijielewi, au sio?
Mimba gani sasa mzee? Mimi sijaelewa. Inashangaa mnanianda.
Mimba utaijua, kwani mimba inaonekana kwa macho? Ila wewe utaipata habari yako. Yaani dunia hii utaibeba hapa kichwani. Wewe si mwanaume?
Yaani mimi nimejua tu safari leo gundu tupu.
Umejua? Yaani wewe ndio uliyemtia mimba mwanangu. Kwanza ondoka, ondoka. Potea bwana. Wewe umemtia mimba mwanangu, si ndio? Wakati unaongea na binti yangu nimekusikia sana. Sasa ninachokwambia, dunia hii utaibeba kichwani. Nitakuonyesha, nitakufanya kitu hicho ambacho hakijawahi kutokea hata siku moja. Hakika nakwambia.
Unajua wewe mzee, kuna kitu unanitafuta kitambo sana. Kwa wewe na binti yako mmepanga njama zenu ili muje hapa museme bwana Sele, kutokana na sisi kwetu kidogo mafuta mafuta hela tunazo, tuna 100 200 ili mimba mje kumnisingizie mimi inaonekana mimi mwenye mimba, si ndio?
Mafuta wapi? Wenyewe hawaongei.
Si ndio? Potea bwana, wewe beba 50 zako, mimi niache na 50 zangu.
Sasa mimi nitapotea. Ila kati yangu mimi na wewe tutaona nani atakayepotea.
Sawa.
Nitakufanya kitu kibaya yani ambacho hakijawahi kutokea.
Lolote itakavyokuwa. Lolote itakavyokuwa.
Hakika nakwambia. Hiyo mibange yako hiyo.
Potelea mbali.
Dada, upo hapa?
Nipo hapa ndogo wangu, nilikuwa nasema unaanza kuitaita tu.
Dada. Dada, kila siku huko unanisaidia leo masuala ya Kiswahili tu. Asa una swali la hisabati atakanisaidia hapa. Masuala ya mche mstatili.
Hayo maswala mistatili yamekuja sasa hivi. Enzi tunasoma sisi yalikuwa taa hayapo. Kila siku nakwambia ukitaka somo uniletee mimi nikusaidie, la Kiswahili tu. Si umenielewa? Hayo maswali, hayo masomo yako mengine unaniletea mimi siyawezi.
Sasa mbona swali lenyewe linaelekezeka tu hili?
Kwa hiyo naomba ujisomee mdogo wangu. Naomba ujisomee ili uje kunisaidia baadaye. Si umenielewa?
Unaomba saidia kabla hujasaidiwa.
Ndio hivyo, mimi naondoka, naenda zangu ndani.
Dada, swali mbona swali jepesi?
Afande ndo huyo huyo, ndo huyo huyo, ndo huyo huyo. Afande.
Mimi sio bwana.
Mbona unampeleka kistaarabu?
Mimi sio bwana.
Mimi nilikwambia unakujua wewe si bwana.
Mzee, unajua?
Ndio huyo huyo, ndio huyo huyo.
Mimi sio bwana. Afande.
Nilisema dunia utaibeba kichwani.
Ah. Mimi sijamtia mtu mimba bwana. Ah.
Tutajua huko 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 tutajua.
Sijamtia mtu mimba. Ah, sasa mzee Mama juu.
Huko huko nimekwambia hivi. Bwana mbebe bwana.
Mzee, mimi sijamtia mtu mimba bwana.
Mbebe vizuri bwana.
Afande.
Mwalimu usiige usela, usela una nini? Kama hujakuwa kuli utaishia gerezani. Tuwe watoto bora shuleni paka nyumbani, acheni hizo sigara, shikeni peni darasani, maana paka kupika sasa kunahitaji elimu. Wazazi wakituamsha wala tusio wagumu, twende mchaka mchaka tumpite paka mwalimu.
Mama, mtumiwa wangu mimi aliyempa mimba huyu nimeshamkamata. Na kama nimemkamata nishampeleka polisi. Sasa ninachowaomba, mtumiwa anayemjua mimi ni Sele Mibange basi. Huyo mwingine ambaye nyinyi mnamfahamu, mimi huyo simfahamu. Na huyo kwangu mimi naona hajafanya kosa lolote. Sasa ninachotaka kuambia, mtu yoyote atakayewauliza mtuhumiwa ni nani, mtaje Sele Mibange. Mimi hapo nimemaliza. Namkibisha wewe mama na mjukuu wako wote mnahama kwenye nyumba yangu. Mimi nimemaliza, sina kingine cha kuongea.
Nini Siwa?
Nimetoa mimba.
Umetoa mimba?